Daiwa kudumu kwa miezi 3 sasa, kama anavyotueleza Joyce Lianda.
Kutokana na kuwepo kwa changamoto hii ya umeme kukatika mara kwa mara katika mji mzima wa Tunduma, wafanyabiashara katika soko kuu la Tunduma lililopo eneo la Kisimani, wao wanapata hofu kwamba huenda wakarejea tena katika changamoto ya mwaka 2011 ambapo soko hili lilipata janga la kuungua na moto kutokana na kile kinachodaiwa kwamba ni hitilafu ya umeme.
Tumeshakuwa waanga. Mwaka 2011 ili soko liliungua na likaturudisha kabisa nyuma, na sababu za kuungua ni hitilafu hizi za umeme wanazokatakata. Sasa nina mashaka kwa wakati huu au kwa kipindi hiki, wanakata na kurudisha, wanakata na kurudisha. Kwa hiyo naona wanatuingiza kwenye hofu fulani.
Kama ni changamoto ambayo imekuwa kama ni sugu, ni na kila wakati ninakatika katika umeme.
Lakini changamoto ninayoipata katika biashara yangu ni kuendesha biashara katika mazingira ya giza, kwa sababu umeme umekuwa unatusumbua usiku na mchana.
Azam TV, burudani kwa wote.